Tusomee hiyo Warumi tukaombe.
Read for us Romans, then we pray.
Ujaliwe toba moyoni.
Be enabled the repentance.
Au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima kutokuharibika, watapewa uzima wa milele.
Basi hata wacha huko.
Or despisest thou the riches of his goodness and forbearance and longsuffering, not knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance? But after thy hardness and impenitent heart treasurest up unto thyself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God, who will render to every man according to his deeds. To them who by patience, continuance in well-doing seek for glory and honor and immortality, eternal life.
Mtu ukiumbika moyo wa toba unakuonyeka,
Once you have the repentance, you receive the warnings, you will be teachable.
utaona unafundishika, unaweza kusahihishika ukasahihishika, maana huna kujihesabu haki.
You can be rectified somewhere because you don't esteem yourself worthy.
Wandugu akisema ndugu umekosa, wasema ni kweli, nisameheni.
When brethren say you are wrong, you say sorry.
Toba hiyo
That is repentance.
ndio.
That's why
Tuombeni Mungu ajalie watu wake toba. Mungu.
let us pray to God to enable his people the repentance.
Mama mmoja akamwendea Bwana Yesu kwa nyuma, akakauka damu yake.
One mother went to Jesus from behind and the blood dried up.
Yesu akahubiri, mtu amenigusa,
Jesus preached, one has touched me.
mtu amenigusa.
One has touched me.
Amepona kweli.
She was healed truly.
Wingi wa wema wake umemponya Mungu. Wingi wa wema wa Mungu umemponya.
God, the riches of his goodness had healed her.
Lakini Yesu akamtaka mama huyu awe na toba
But Jesus wanted this mother to have the repentance,
ya kujutia maovu yake.
to be sad because of her wickedness.
So kuna kupewa wema kwa rehema za Mungu, na wengi huko makanisani wamebaki na zile wema wa Mungu wa rehema tu.
So there's being given the goodness by the mercy. And many churches are remaining with the mercy.
Ndio maana watu wanaongea wanasema magonjwa yamerudi, tabu zimerudia.
That's why you'll see one saying diseases, problems have come back to me.
Kwa rehema za Mungu alipona,
By the mercy of God, she was healed
akakosa toba
and missed the repentance before God.
mbele za Mungu. Mama yule akajaliwa toba.
This mother was enabled the repentance.
Yesu akasema, mtu amenigusa, nguvu zimenitoka.
Jesus said, one has touched me, and the virtue has gone away from me.
Wanafunzi wakamwambia, utakosaje kuguswa?
The disciples said, how will people fail to touch on you?
Watu wanapita na huku na huku na huku.
People are thronging and bumping on you.
Hapana, mtu amenigusa.
No, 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 no. One has touched me.
Yesu hakutaka huyu mama abaki na uponyaji wa rehema tu,
Jesus wanted this mother for the healing to come, not just by mercy,
hasira ya Mungu isije ikawaka tena kesho.
lest the wrath of God burns upon her tomorrow.
Maana damu ya Yesu inafuta dhambi mahali penye toba.
Because the blood of Jesus remits the sin where repentance is.
Mama huyu kinayesema akatetemeka, akaogopa, akamwendea Yesu, ni mimi.
This mother, the Bible says she trembled and went and told Jesus, I'm the one here.
Akasema kweli yote,
She said the entire truth.
akasema kweli yote.
She said the entire truth.
Yesu alitaka mama huyu aombike toba, ajutie makosa yake.
Jesus wanted this mother to have the repentance.
Damu miaka 12, kilicholeta damu miaka 12 ni nini?
Fountain of blood for 12 years. What brought all that?
Akasema kweli yote, kwa kutetemeka, kwa kujuta.
She said the entire truth. Through trembling and regretting that time.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena.
He told her, daughter, thy faith has healed you. Go thy way in peace. Don't have your misery anymore.
Muhuri ukapigwa,
Then the seal was stamped down.
rubber stamp.
The stamp.
Hata si rubber stamp, ni sili ya Bwana Yesu
Not the rubber stamp, but the seal of the Lord Jesus.
ikagongwa. Enda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena, imani yako imekuponya.
It was marked down. Go thy way in peace. Don't have your misery anymore. Thy faith has healed you.
Go, ikagongwa seal.
Then the seal was marked down.
Hatusikii alirudiwa na shida,
We don't hear that she suffered more
maana alijaliwa toba.
because she was enabled the repentance.
Haleluya.
Hallelujah.